Kwanza naomba tushukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema kwetu na ametulinda na akatupatia nafasi kama ya leo. Studioni tuko na dada Lydia ambaye alisikiza mahubiri ambayo tulikuwa na mkutano wa Injili haya maeneo ya Kayole, na kawa nafuatilia haya mafundisho, na hivyo dada Lydia baada ya kufuatilia mafundisho akaona ni vyema kupitia kwa mke wangu kutaka kujua ukweli zaidi, na hivyo amekuwa akitaka sisi kama familia tuhusike kumsaidia kuelewa ukweli zaidi kama alivyosikia. Na hivyo tunashukuru dada Lydia kututembelea, na tunafurahi kuona vile uko na moyo wa kutaka kujua zaidi ukweli wa Mungu.
Asante.
Na mke wangu alinifahamisha kwamba ulikuwa na swali ambao ungependa kuelewa zaidi, na hivyo ninakualika na ili kwamba uweze kuuliza swali na ili kwamba tuweze kujibu kulingana na mujibu wa maandiko. Asante, karibu sana.
Asante, nashukuru kwa huu muda Mungu ametupa uzima, na nasema tu ni asante pia nyinyi kuweza kukaa nami, kutaka kunifunza hata mimi niweze kujua ukweli na ukweli uweze kuniweka uhuru. Nilikuwa na swali nilikuwa naulizia, mwanadamu ama sisi wale tunajiita Wakristo, tutajuaje kweli umeokoka? Ndani ya moyo wako utajuaje kweli nimeokoka? Kwa maana kila mtu anasema ameokoka, lakini ukiona mambo anafanya haifai mbele za Mungu. So ningependa kujua mtu atajuaje kweli ameokoka, ama ukiangalia huyu mtu utajuaje huyu mtu kweli ako na roho wa Mungu ndani yake?
Asante. Ni swali nzuri dada Lydia, maana kwa kweli unatafuta kuelewa ni kwa jinsi gani tunaweza kweli kuwa na uhakika kwamba tumeokolewa ama tumeokoka. Kwanza niseme ya kwamba Mungu ni mwema na ni mwenye upendo mwingi, na kusudi lake ni kwamba wanadamu wote wakapata kuokolewa. Hiyo ndio kusudi la Mungu kabisa. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza, na kabla sasa hatujasoma andiko hiyo, Timotheo wa kwanza 2, tutaanza mstari wake wa 3 mpaka mstari wa 4. Kipenda tufike pale, lakini kabla tujalisoma tutapata ombi na ili Mungu atuelekeze katika kuelewa maandiko, maana Roho Mtakatifu ndiye anayetufundisha na ndiye anayeweza kutusaidia kuelewa maandiko haya. Tuombe. Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetukirimia na ili kwamba tuzidi kuelewa kweli zako. Dada Lydia angependa kuelewa zaidi, na hata sisi ni kusudi lako, hata sisi tuzidi kuelimika zaidi katika maandiko. Tufunze, jibu swali hilo ambalo limeulizwa na dada yetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Ukiangalia katika kitabu ni kile cha Timotheo wa kwanza 2 na mstari wake ni wa 3 na hata wa 4. Maandiko yanasema, ili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye utaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa hivyo kwa kweli maandiko yanatuonyesha ya kwamba Mungu kusudi lake ni kwamba wanadamu wote wakafanya nini? Wakapate kuokolewa na wapate kujua yaliyo kweli.
Mema.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba wokovu ama kuokolewa na kweli zinaandamana. Kwa hivyo maandiko yametuambia Mungu angependa watu wote waokolewe na wapate kujua
Yaliyo kweli.
yaliyo kweli. Na tunajua kweli ni nini? Maana ukisoma kitabu cha Yohana 14 na mstari wake ni wa 6, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na nini? Na uzima.
Yohana ngapi?
Yohana 14 mstari wa 6. Kwa hivyo Yesu ni kweli, na hivyo watu ambao wanaokolewa wanahitaji kumjua Yesu kama kweli, na wanafaa kumkubali Yesu kama kweli. Kweli tena ni nini? Ukisoma Yohana 17, Yohana 17 kuna maneno Yesu alisema kuhusiana na kweli. Yesu akasema Yohana 17:17, watakaze kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Kweli.
Kwa hivyo neno la Mungu ni kweli, na hivyo wale ambao wanahitaji kuokolewa Wanahitaji pia kujua neno la Mungu ambalo ni kweli. Na kitabu cha Zaburi 119 na mstari wa 142. Kitabu cha Zaburi 119 na mstari wa 142, 119 142 inasema, haki yako ni haki ya milele na sheria zako ni kweli. Kwa hivyo wale ambao wanaokolewa wanahitaji kuelewa sheria za Mungu ambazo ni kweli. Maana hizo sheria zina uhusiano na wokovu. Hizo sheria ziko na uhusiano na wokovu. Taangalia baadaye. Lakini kusudi la Mungu ni kwamba wanadamu wote wakapate kuokolewa na wakapate kujua yaliyo kweli. Sasa ni nini ambacho Yesu alifanya ili wanadamu wapate kuokolewa? Ukiangalia katika kitabu ni kile cha Tito. Ili mwanadamu aokolewe, kuna kitu ambacho Yesu alifanya ili mwanadamu apate kuokolewa. Kitabu cha Tito 2 na ukiangalia mstari wake ni wa 11. Tito 2 mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Kwa hivyo ili mwanadamu akapate kuokolewa, Yesu alipeana nini? Neema. Maana neema ya Mungu ambayo inaokoa wanadamu wote imefanya nini? Imefunuliwa. Kwa hivyo ina maana ya kwamba ili wanadamu wote waokolewe, Yesu alipeana neema. Kwa hivyo kusudi la Mungu ni kwamba wanadamu wote waokolewe. Na ili wanadamu wote waokolewe, Mungu akapeana neema kupitia kwa Kristo. Lakini hiyo neema, maandiko yametuambia ni mwalimu, inatufundisha ili tukatae ubaya. Kwa hivyo lazima tujue ubaya ni gani ili tuukatae. Maana neema inatufundisha ili tukatae ubaya.
Katai ubaya.
Tena inatufundisha tukatae tamaa za kidunia. Kwa hivyo lazima tujue tamaa za kidunia ni gani ili tukataane nazo kwa kusaidiwa na nini? Na neema. Na pia tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Hata iwe ulimwengu umeharibika, Mungu anataka hiyo neema itufundishe kuishi kwa kiasi, haki na utauwa. Mstari wa 13 nasema hiyo Tito 2, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba hapa pia kuna kumtazamia Kristo ambaye ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kuna tazamia kurudi kwake mara ya pili kwa wale ambao wanafanya nini? Wanakubali kuokolewa kwa ile neema. Alafu mstari wa 14, ambaye alijitoa nafsi yake huyu Yesu kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wake, watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Yesu alitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili apate kutukomboa kutokana na maasi yote na apate kujisafishia watu wa miliki yake mwenyewe. Kwa hivyo Yesu angependa kuwa na watu safi, watu wa miliki yake mwenyewe, watu ambao amewakomboa kutokana na maasi yote.
Yote.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunahitaji kuelewa. Kulingana na kitabu cha Tito inatuonyesha kwamba hii neema iko na kusudi jema na sisi kama wanadamu. Labda tukataa hiyo neema kutusaidia ili kuachana na mabaya, tamaa za kidunia na pia kuachana na maasi yote, na ili tuweze kuwa safi, watu walio na juhudi katika matendo mema na watu ambao watakuwa na kiasi, haki na utauwa. Kwa hivyo tukielewa vile neema inatufanyia, basi tutaelewa ni vipi tunafaa kuishi ama vipi tunafaa kuishi kama watu wa Mungu. Maana neema ipo ni kwa ajili ya kutusaidia katika jambo hilo. Lakini kabla tujaangalia zaidi kuhusu vile neema inatusaidia, ningependa tuelewe ya kwamba wokovu kuna watu watatu. Wakristo wengi hapo ndio wanakosa kuelewa.
Wengi wanaenda wakisema nimeokoka, mpenda Yesu, Bwana asifiwe sana, lakini wamekosa kuelewa kwamba wokovu kuna hatua ngapi?
Watatu.
Tatu. Wokovu kuna hatua tatu. Na ndio nataka tuangalie kitabu cha Wakorintho.
Wa kwanza.
Wakorintho wa pili. Nataka tuangalie Wakorintho wa pili, wokovu kuna hatua tatu. Wakorintho wa pili ni 1 na mstari wake ni wa 10. Wakorintho wa pili 1 mstari wake ni wa 10. Wokovu kuna hatua tatu. Na hivyo ni vizuri tupate kuelewa hizo hatua tatu za wokovu. Maandiko yanasema hivi, Wakorintho wa pili 1 na mstari wa 10 inasema, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile. Kwa hivyo point number 1, Yesu alituokoa. Kwa hivyo kuna hatua ya kwanza ya kwamba Yesu alituokoa kutokana nini? Kutokana na mauti kuu namna ile. Alafu ya pili, tena atatuokoa. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna hatua ya mwisho ya tatu. Kuna hatua ya mwisho ya kutuokoa. Maana nasema atatuokoa. Huo ni wakati utakao kuja.
Kuja.
Alafu ya mwisho maandiko yamesema ambaye tunamtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Kwa hivyo ina maana ya kwamba pia ana hata wakati huu anazidi kufanya nini?
Kutuokoa.
Kutuokoa. Kwa hivyo kuna hatua tatu. Kuna alituokoa, atatuokoa na anazidi kutuokoa. Unaona?
So bora tu tuko kwa wokovu, Mungu ataendelea kutuokoa. Atazidi kutuokoa tukiendelea kuishi, yeye ataendelea tu kutuokoa
Hivyo mpaka tufikie mahali ambapo tuseme wakati siku ya kiyama, wakati Yesu atakuwa anarudi, atatuokoa.
siku ya kihama.
Sasa kwa nini maandiko yamesema atatuokoa? Nataka tuangalie hapo. Kwa nini maandiko yamesema atatuokoa na pia maandiko yamesema alituokoa, na kwa nini maandiko yanasema atazidi kutuokoa? Lazima tuelewe kwanza ya kwamba wakati maandiko yanasema alituokoa kutokana na mauti kuu namna ile, ina maana ya kwamba sisi kama wanadamu wote tulikuwa tumehesabiwa kuangamia na kufa milele. Kwa nini? Maana wazazi wetu wa kwanza waliingia katika hali ya kutenda dhambi na kuvunja amri ya Mungu katika kitabu cha Mwanzo 3. Na hivyo kwa sababu wazazi wetu wa kwanza waliingia katika hali ya kutenda dhambi, ukiangalia Warumi 6 mstari wa 23, tusome pale. Maandiko yanatuambia kwamba mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Ni mauti. Maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Warumi ngapi?
6:23. Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hivyo wakati mwanadamu alianguka katika dhambi, alihesabiwa wa kuangamia na kufa milele.
Milele.
Lakini kupitia kwa Kristo Yesu inapatikana karama ya uzima wa milele.
Wa milele.
Na hiyo karama ya uzima wa milele ni karama ya Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hivyo Yesu alikufa msalabani ili apate kujisafishia watu au watu wa miliki yake mwenyewe, ili apate kuwakomboa kutokana na maasi yote. Kwa hivyo kifo cha Yesu msalabani kinatuokoa kutokana na mauti ya milele.
Ya milele.
Maana tulikuwa wakufa na kuangamia milele, lakini Mungu akatoa karama yake kupitia Kristo Yesu ili tupate uzima wa milele, uzima wa milele.
Wa milele.
Kwa hivyo tulikuwa wa kuangamia na kufa milele,
Lakini Mungu akatuhurumia.
akatuhurumia.
Amen.
Na ndio maana ukiangalia kitabu cha Ufunuo 7 utapata watu ambao watakuwa wameokolewa, yani watapatikana mbinguni wakiwa wameokolewa. Lazima wao wamekubali kuoshwa na damu ya Kristo Yesu iliyomwagika msalabani. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo 7, nataka tuangalie pale.
Nataka tuanzie mstari wa 13. Ufunuo 7 mstari wa 13. Maandiko anasema, akajibu mmoja wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndiyo wanatoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo.
Kondoo.
Kwa hivyo wale ambao walionekana wamevaa mavazi meupe mbinguni, maandiko anasema walikubali kufanya nini? Kuosha mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya nani? Ya mwana kondoo.
Mwana kondoo.
Damu ya mwana kondoo. Tunajua mwana kondoo ni nani, si ndio?
Yes.
Yohana 1:29, Yohana akamwona Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hivyo Yesu ndiye mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya nini?
Ya ulimwengu
Ya ulimwengu. Ndiye anayesafisha watu wake. Wale ambao wanakubali kuokolewa kwa damu ya mwana kondoo wanakubali ili kusafishwa mienendo yao na ili wafanye kuwa weupe kwa damu hiyo ya mwana kondoo ambayo ni damu ya Yesu. Ndio maana Petro akasema katika kitabu cha Petro wa kwanza 1, Petro wa kwanza 1. Kwa hivyo kifo cha Yesu msalabani ndicho kinaleta neema, na hiyo neema inasaidia na ili kwamba tuweze kuoshwa na tupate kuokolewa, tuweze kuachana na maovu.
na maovu. Kifo cha Yesu ndio
Ndicho kilicholeta neema. Kifo cha Yesu ndicho kilichokuja na neema. Maana ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza, samani Yohana Injili 1 na mstari wake ni wa 14, itakuonyesha kwamba Yesu ndiye aliyekuja na neema na kweli, na yeye ndiye amejaa neema. Sasa tulikuwa tunaangalia Petro
wa kwanza.
Petro wa kwanza. Kuna kitu ambacho anasema Petro wa kwanza 1 na mstari wake nataka tusome mstari wa 18 na 19.
Petro wa kwanza.
1 tutaanzia mstari wa 18. Mstari wa 18 mpaka 19. Maandiko anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Kwa hivyo kuna mienendo ambayo tulipokea.
Kutoka kwa wazazi wetu.
Inaweza kuwa wazazi wetu hawakuenenda katika mienendo ambayo ni mizuri.
Hawakuwa wanaenda hata kanisa.
Sasa na hivyo tunaambiwa kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na nini na waa, yaani ya nani?
Dhahabu, kondoo.
Ya Kristo. Kwa hivyo tunapozungumzia mwana kondoo tunazungumzia nani? Kristo. Kwa hivyo damu ambayo tuliokolewa nayo ni damu ya Kristo, ili tuweze kuachana na mienendo yetu mibaya, mienendo isiyofaa.
Mibaya,
Na hivyo damu ya Kristo Yesu iliyomwaga msalabani ni ya kutusaidia sisi kuachana na mienendo mibaya na maovu, mienendo isiyofaa.
mibaya na maovu,
Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo 1:21, Mathayo 1:21, kifo cha Yesu msalabani ni cha kutukomboa sisi kutokana na kifo ambacho tungekufa milele. Maana mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Ni mauti. Kwa hivyo sisi tulihesabiwa kufa milele, na hata mtu yeyote akiendelea
Unaenda mbio, enda polepole kidogo. Kifo cha Yesu msalabani kili
sawa, pole. Ni cha kutukomboa sisi kutokana na kifo cha milele na pia kutukomboa kutokana na dhambi. Hiyo nataka tuone katika kitabu cha Mathayo.
1:21. Mathayo 1:21 inatuonyesha kwamba Yesu hakufa msalabani ili tuendelee kutenda dhambi. Kifo hicho cha Yesu ni cha kutukomboa sisi tusije tukaangamia milele na kufa milele. Pili ni cha kutuokoa sisi kutokana na dhambi,
Na dhambi, tusiangamie milele.
tusije tukaangamia milele. Mathayo 1:21. Mathayo 1:21. Hapa ni wakati malaika Gabrieli anamjia Yesu. Samani anamjia Mariamu na anamwambia tazaa nini?
Mwana.
Tazaa mwana ambaye atamwita jina lake Yesu. Na ukisoma mstari wa 21, maandiko yanasema hivi, Luka 1:21, Mathayo, samani, Mathayo 1:21, maandiko yanasema naye atazaa nani?
Mwana.
Mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Yesu,
Kwa hivyo Yesu kifo chake
Kuzaliwa kwake.
alipozaliwa, alizaliwa ili aje afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili atukomboe kutokana
kwa ajili ya dhambi zetu na dhambi na maovu na uchafu yoyote ile tumetenda.
na maovu. Asante. Na hivyo ndio maana Paulo akizungumza katika kitabu cha Warumi anatuonyesha kwamba wale ambao wameokolewa na neema, hiyo neema haifai kuwaelekeza kutenda dhambi, wanafaa kuachana dhambi. Warumi 6. Nataka tuende kitabu cha Warumi 6, Warumi 6.
Warumi 6 ngapi?
Nataka tuanzie moja. Warumi 6 tusome kwanza mstari wa kwanza.
Sijafika.
Warumi 6 na mstari wa kwanza.
Warumi 6 mstari wa
Wa kwanza.
Mama, zima kidogo hii simu iko urgent. Zima kidogo.
Haya.
Warumi 6:1.
Warumi 6:1. Inasema hivi. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Kwa hivyo Paulo anauliza, tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Hapana.
Mstari wa pili inajibu inasema, asha, sisi tuliyeifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Kwa hivyo ina maana ya kwamba tukishakubali kifo cha Yesu msalabani, sisi tunakubali kufia dhambi. Na hivyo kama tumefia dhambi, hatuwezi ishi tena katika dhambi.
Dhambi.
Mstari wa 3. Amfahamu ya kuwa sisi zote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Kwa hivyo wakati tunakubali Kristo, kumbuka Yesu alisema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ni ninyi.
Na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo Yesu alitaka ulimwengu mzima ama mataifa yote wafanywe kuwa wanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Na wote wanaokubali kuwa wanafunzi wa Yesu wanafaa kufanya nini? Kubatizwa. Si ndio?
Yes.
Wanafaa kubatizwa. Sasa kama wamebatizwa, maandiko yanasema mfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Kwa hivyo wote ambao wanakubali kuwa wanafunzi wa Yesu baada ya kupokea Injili na kufanyika kuwa wanafunzi wa Yesu lazima wabatizwe. Basi wakibatizwa wanafaa kubali kwamba walibatizwa katika mauti ya nani? Ya Kristo Yesu. Mstari wa 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hivyo wote waliokubali Yesu na wakakubali kuwa wanafunzi wa Yesu wanahitaji kubatizwa. Lakini katika kubatizwa wanazikwa pamoja na nani?
Na Yesu.
Kwanza wamefia dhambi, wamesema mimi sitaishia tena dhambi, nimekubali kufia dhambi.
Dhambi.
Baada ya kukubali kufia dhambi, wanahitaji kuzikwa pamoja na nani?
na Kristo Yesu kwa njia ya ubatizo.
Ubatizo.
Kwa hivyo kubatizwa ni kuzikwa.
Niko na swali hapo.
Swali.
Sasa kama mtu ulipatizwa tu, unaona sasa niseme tu vile Ruth mko na yeye tu hivi, atafika ile age ya class. Lakini hajakoma. Unajua Ruth hajakoma. Let me say 12 years ama si nini, alafu ukuje tu sasa niseme ni kama rule kwa familia. Mkifika ama church tu mnaenda tu, wewe hujashika neno vizuri, hujasoma maandiko hata ujue vile kunatakikana unapopatizwa, lakini inasema tu watoto wamefika miaka fulani muende class. Mnaenda class hata hujafunzwa, mnaambiwa tu mnajua ubatizo huko lazima muende mpatizwe. Sasa wewe ulipatizwa kama hujajua neno vizuri, lakini ulipatizwa kwa maji mengi. Kwa maana Biblia inasema ule upatizwe kwa maji mengi ile ina flow. Si hata swimming pool, mto ule unapita. Sasa ulipatizwa hivyo ndio kwa maji na hivyo, lakini huko umemjua Mungu vyema, huko umemjua. Hapo unaweza fanya aje? Utarudia kupatizwa ama sasa utakaa tu hivyo?
Wacha nijibu hiyo swali. Point number 1 ni kwamba watoto wabatizwi. Alafu tuangalie, je, mtu sasa alibatizwa hivyo anahitaji kufanyiwa nini tena? Hakuwa amejua nini kilimfanya batizwe.
Yes.
Alafu sasa turudi kwenye fungu hili.
Okay.
So point number 1, watoto wabatizwe. Nataka nianze na hiyo point ya kwamba watoto wabatizwe. Kitabu cha Mathayo.
Ngoja. Ni summarize hapa mahali ama tutarudi kwa hao Warumi 6, tutarudi hapo. So nisiandike point yoyote hapo.
Tutarudi hapo.
Ni sawa.
Kujibu tunajibu swali.
Hiyo.
Okay. Ndio turudi hapo.
Alafu
Okay.
haya. Tuko kitabu cha Mathayo. Tunataka tuone kwamba watoto wabatizwe.
Tulikuwa
Kitabu cha Mathayo. Nataka tusome 19 na mstari wa 13. Kitabu cha Mathayo 19, Matthew 19 verse 13.
Matthew.
Mathayo 19 mstari wa 13.
Sawa, iko hapo. Nimepata.
So maandiko yanasema, ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wao ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Kwa hivyo watoto wadogo wanawekewa nini?
Mikono.
Wakfu.
Wanawekewa mikono, wanawekewa wakfu kwa Mungu, wanawekewa mikono. So hawabatizwi. Hata Yesu akiwa mtoto mdogo hakubatizwa. Alipelekwa hekaluni kwa mzee na akawekewa mikono,
Mikono.
akawekwa wakfu. Hakubatizwa hata Yesu mwenyewe. Kwa hivyo watoto wadogo wabatizwi, wanawekewa mikono. Na ndio maana ukisoma Marko 16:15 maandiko yanasema inasema nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumi.
Atahukumiwa.
Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha kwamba kwanza ni Injili, watu wapatiwe Injili ya Kristo, waelewe ukweli mahali upo. Sasa wajifanyie uamuzi wenyewe, si wasukumu na wazazi kufanyiwa hivyo, kubatizwa. Mara mingi ni sisi tunasukuma watoto waende wabatizwe, si wao wamesikia Injili baada ya kuwa watu wazima wanaweza jiamulia, alafu asikie Injili, alafu enda wajiamulie kwenda kufanya nini?
Kubatizwa.
Kubatizwa. Ni sisi wazazi tunaanza kuambia mtoto aende ubatizwe, ajui nini anaenda kubatiziwa. So mara mingi tuko na watoto wakishakuwa wakubwa wanaishi kulingana vile wanataka, lakini huku wanasema wameokoka, maana wao hawakufundishwa vizuri kuelewa wokovu ni nini. So kwanza lazima mtoto asikie Injili, aamue kubadilika, aamue kufia dhambi, ili anapobatizwa ajue nini kimefanya afanye nini?
Abatizwe.
Abatizwe. Sasa mtu ambaye alibatizwa na hakuelewa kwa nini amebatizwa, anafaa kufanyiwa nini? Kitabu cha Matendo ya Mitume.
Acts.
Matendo ya Mitume. Nataka tusome Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19. Sasa tunauliza swali, je, mtu amebatizwa kuelewa nini kilimfanya abatizwe?
Hata mienendo yake haijabadilika. Anafaa kufanyiwa nini kama hakujua ni nini kimemfanya abatizwe? Ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume 19 na ukauliza, je, abatizwe tena? Je, mtu anaweza batizwa tena? Matendo ya Mitume 19, na tukianza mstari wa kwanza, nataka tuteremke mpaka hata mstari wake
Tuanzie moja.
Tutaanzia moja. Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wa kwanza.
Nimepata.
Nataka tuteremke mpaka mstari wake wa 5. Na maandiko yanasema hivi: ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Kwa hivyo hata kuna kitu hawakusikia walipokuwa wanabatizwa. Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Kwa hivyo hawakujua nini kilifanya wao wabatizwe.
Yes.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la nani? La Bwana Yesu.
So.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba walibatizwa tena, maana mara ya kwanza hawakujua nini kilifanya wabatizwe.
Yes.
Sasa wamebatizwa tena, wakabatizwa tena.
Tena.
Baada ya kubatizwa tena, walihitaji kuelewa ya kwamba, maana sasa wameelewa kwamba kuna habari za Roho Mtakatifu, walihitajika wapokee Roho Mtakatifu.
Mtakatifu
Na ndio maana ukiteremka, Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao.
yao.
Na hivyo mtu akibatizwa, akishajua ni nini kimemfanya abatizwe, baada ya kubatizwa anahitaji kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Yes.
Lakini kuna hatua sijui ni tatu hivi. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume 2:37. Matendo ya Mitume 2:37. Na tunataka tusome mpaka 38. Umeiona?
Na nimepata.
Inasema, walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila moja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa hivyo hatua ya kwanza kabla ya kubatizwa ni kutubia dhambi. Tubuni. Kutubu ina maana ya kwamba umeamua kuachana dhambi.
Kurepent.
Umeamua kuachana dhambi na umeamua kutubu dhambi zako na kuachana nazo kabisa. Tubuni. Alafu baada ya kukubali kufia dhambi, kutubia dhambi, kuamua kuachana dhambi, basi maandiko yanasema ubatizwe. Mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Alafu baada ya kubatizwa nini kinafanyika?
Roho Mtakatifu.
Utapata ondoleo la dhambi zako. Mpate
Kidogo. Ukishabatizwa, umeshatubu dhambi, umeachana na dhambi zote. Ukimaliza ubatizwe. Ukishabatizwa sasa hizo dhambi zimeondolewa.
Zinaondolewa. Dhambi zinaondolewa.
Hapo tu niko na swali bado. Ukishafanya hayo dhambi zitaondolewa. Na najua katika mashirika ama makundi yale tunatembea, tunaambiwa ni mtu mwenyewe urudie ukuta jinsi Ezekiel aliporudia ukuta na akatubu dhambi zake na akaambia Mungu Baba, unikumbuke tu kitu kile nilifanya katika nyumba yako. Lakini Mungu kweli alimaliza akamkumbuka Ezekiel na akampea miaka zingine 15. Swali langu ni
Ezekiel.
Kwa maana mimi hata nauliza hili swali, siulizi juu ya mtu mwingine. Mimi nilibatizwa nikiwa mtoto.
Mm. Mm.
Sio mle mtu nilikuwa nimejua neno la Mungu vizuri, ile tu primary school, sijui ni class 7 ama class 6 hapo tu mimi nikaenda kwa maji.
Mm. Mm.
Lakini sasa kutoka siku hiyo sijawahi hata wakati wanaposema watu waende wapatizwe tena sijawahi. Lakini sasa ndio ninakaa chini nikijihoji nikiuliza, sasa juu nilibatizwa nikiwa mtoto mdogo, naweza rudia tena hayo maji? Sasa unajua sometimes utapata usema watu wataona sasa huyu mama mzee alikuanga wapi kubatizwa, ndio sasa anataka. Unaona mambo kama hayo inakukujia tu kama mwanadamu.
Mm.
Watasema huyu yani amekaa kwa wokovu hizi siku zote na hakuanga amebatizwa. Lakini ni uamuzi mimi mwenyewe naweza fanya.
Mm. Ya, iko hivyo ya kwamba si umesikia maandiko yamesema ya kwamba mtu anaweza batizwa tena.
Kwa maana alibatizwa akiwa mdogo hakuwa anajua. Sasa amemjua Yesu Kristo, amejua maana ya ubatizo.
Mm.
Sasa anaweza batizwa tena.
Na hao waliobatizwa walikuwa watu wazima.
Wazima.
Kwa hivyo mtu mzima anaweza batizwa tena, na in fact mtu anafaa kubatizwa baada ya kujua nini kinafanya Lazima asikie injili ya kweli, asikie injili ni ya kweli, aamue na abatizwe.
Hapatizwe. Haya, hapo tukiendelea umesema unapobatizwa ukishaondolewa dhambi utapata Roho Mtakatifu.
Mm.
Na ni huyu Roho Mtakatifu mgani? Juu kuna maandiko sijui I'm not good at quoting scriptures.
Mm.
Kuna mahali tunasema kila mtu hata ni wewe ulikuwa unasema tuko na Roho Mtakatifu ndani yetu.
Mm.
Lakini sasa yuko tu, lakini niseme amelala.
Mm.
Wakati nitapatizwa sasa atachipuka sasa kuanza kufanya kazi.
Tulisema ya kwamba mtu baada ya kubatizwa Mungu anampatia kipawa cha Roho Mtakatifu. Anayepeana ni Yesu, kama ni Mungu ndiye anayepeana Roho Mtakatifu. Sasa tunapokea kipawa cha Roho Mtakatifu kutoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Sasa Roho Mtakatifu akishaingia ndani yetu, point number 1, anakuwa mwalimu wetu. Hiyo ni Yohana 14:26. Roho Mtakatifu anakuwa mwalimu.
Mwalimu.
Point number 2, Roho Mtakatifu kazi yake ni kuhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. Kwa hivyo ina maana ya kwamba hata wakati unatubia dhambi, huyu Roho Mtakatifu ndiye amekusaidia hata kuelewa dhambi.
Jinsi nitakavyotubu hizo dhambi. Okay.
Amefanya hiyo kazi. Sasa akiingia ndani yako, anaendelea kukufundisha zaidi na anaendelea kukusaidia kuelewa neno la Mungu zaidi. Sasa ukishaelewa neno la Mungu zaidi, hilo neno linaendelea kukutakaza. So si unaona, hatua ya kwanza umeelekezwa kutubu, umekubali kifo cha Yesu msalabani kwamba ni cha ondoleo la dhambi zako, unakubali kuachana dhambi na kutubia dhambi, unakubali sasa kubatizwa
Yes. Kwa maji mengi
kwa maji mengi kwa njia ya
ya kuzikwa na kufufuka.
Sasa unapofufuka unaanza maisha mapya ndani ya Kristo.
Yes.
Sasa nataka turudi pale Warumi ili sasa tuende tuone vile mtu anatakazwa. Warumi 6 mahali tulikuwa. Warumi 6, nataka tusome mstari wake ni
Ulikuwa mstari wa kwanza.
tulisoma mstari wa kwanza tukateremka. Sasa nataka turudie mstari wa 4. Nataka turudie mstari wa 4, inasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya nini? Ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Batizo
Kwa hivyo ina maana ya kwamba wakati tunakubali kufia dhambi, tunazikwa, tunabatizwa kwa njia ya kuzikwa ndani ya maji. Sasa tunapotoka ndani ya maji ni kama vile Yesu alizikwa akafufuka. Sasa sisi tunaanza upya wa uzima, tunaanza maisha mapya ndani ya nani?
wa uzima
Kitabu cha ndani ya Yesu.
ya Yesu Kristo.
Kitabu cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 5. Tunaanza maisha mapya ndani ya Kristo Yesu.
Korintho
Wa kwanza 5. Wakorintho wa pili samani 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili 5 na mstari wa 17. Umeiona eh?
nimeipata.
Inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Kipya. You are a new creature.
A new creature.
Sasa mtu ambaye ni kiumbe kipya, kuna mambo ambayo anafaa kuachana nayo ya kale ili awe kiumbe kipya, awe kiumbe kipya.
Kipya.
Kwa hivyo hapa ndio kunaingia hatua ya pili ya utakazo. Hatua ya kwanza ni kuita watu wakubali kifo cha Yesu msalabani na kukubali kuachana dhambi na kutubia dhambi zao.
Zao.
Hatua ya pili ili wapate kuhesabu haki kwa imani bure. Alafu akishaamini na kubatizwa ndani ya maji mengi, wanapata ondoleo la dhambi zao zote ambazo wameitenda, wanasamehewa. Lakini sasa wanaanza hatua nyingine ya kiumbe kipya ya kutakaswa kila siku. Sasa tunakuwa kiumbe kipya ili tutakazwe kutokana na mienendo yetu
Ya kila siku,
ya kale na ya kila siku, tusiendelee kutenda dhambi na kutenda maovu.
kutenda dhambi.
Ukiangalia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6, Wakorintho wa kwanza 6, so kuna mambo ambayo watu ambao wamekubali kutakazwa, wamekubali kufia dhambi na wakabatizwa ndani ya maji mengi, kuna mambo ambayo wanafaa kukubali kuachana nayo, maana wanakubali kuoshwa, wanakubali ondoleo la dhambi zao. Wakorintho wa kwanza 6 na mstari wake ni wa 11. Nataka tuanzie 11 alafu tutarudi mstari wa 9. Maandiko yanasema, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlifanya nini?
Mlioshwa.
Mlioshwa, lakini mlitakazwa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo katika Roho wa Mungu wetu.
Na Bwana Yesu Kristo na katika Roho wetu.
Kwa hivyo nasikia ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Kwa hivyo tunapopokea kipawa cha Roho Mtakatifu tunakubali kutakazwa, tunakubali kuoshwa katika Kristo. Kwa hivyo tunakubali kuoshwa, kutakazwa na kuhesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Haki.
Sasa tulikuwa watu wa namna gani kabla ya kubatizwa ili tukubali kuoshwa? Swali ni je, tulikuwa watu wa namna gani ili tukubali kuoshwa, kutakazwa na kuhesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu? Mstari wa 9 inasema, au amjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hiyo. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kabla ya kumkubali Kristo na kabla ya kukubali kutubia dhambi zetu, kuna vile tulikuwa. Tulikuwa watu wa namna gani? Tumeambiwa ya kwamba tulikuwa wadhalimu, na wadhalimu hataingia wapi? Wapi? Katika ufalme wa mbinguni. Lakini ili waingie mbinguni wanahitaji kutubia na kuachana na udhalimu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba tulikuwa watu wa namna hiyo gani? Tulikuwa wadhalimu. Na maandiko yamesema wadhalimu hataingia ufalme wa mbinguni, na tunaambiwa tusidanganyike.
Wa mbinguni. Hapo unasoma mstari wa ngapi?
Wa 9.
Oh, okay. Oh.
Alafu nasema waasherati. Udhalimu moja ni waasherati. Waasherati, unjaolewa, unjaoa, unafanya tendo la ndoa. Ina maana ya kwamba bado hujakubali kutakaswa na kuoshwa na damu ya Kristo na kuhesabiwa haki. Kwa hivyo waasherati, ikiwa umeoa, ukiwa umeolewa, hufai kwenda nje ya ndoa yako.
Ndoa yako.
Kwa hivyo waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Hivyo ndivyo inavyosema, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kama tulikuwa watu wa jinsi hiyo, ina maana ya kwamba hata mtu mwingine ambaye ni mwasherati saa hii akitaka ingia katika ufalme wa Mungu lazima atubie hiyo dhambi na achana na uasherati.
Na usherati.
Ya pili, Wala waabudu sanamu. Wengine kama mimi tuliinamia sanamu sana, tulipigia sanamu magoti, sanamu ya Maria, ya Yusufu na hata kuomba na rosari.
Na rosari.
Tulifanya hivyo, lakini baada ya kujua ukweli unaachana nini nazo.
Nazo.
Wala wazinzi. Wazinzi ni mtu ambaye ameoa, ameolewa, anaenda nje ya ndoa.
Na ya ndoa.
Lakini waasherati ni wale ambao hawajaoa, hawajaolewa, wanafanya tendo la ndoa.
Ya ndoa. Hapo kuna two different words.
Tulikuwa
Tena they have two different meanings.
kuna ya
Nimeshika. Washerati ni wale hawajaolewa lakini wanafanya mambo ya ndoa.
hawajaoa tendo
Vijana yani.
Vijana ndio wanafanya usherati.
wanafanya usherati.
Lakini we mama, kama mimi niko kwa ndoa yangu naenda nje, mimi ni mzinzi. Okay.
Inaendelea kusema wala wafiraji wala walawiti. Unajua kuna watu ambao wanajua kulawiti wengine.
Wafiraji ni wagani?
Wafiraji
Homosexual.
vitu kama hizo.
Okay, okay.
Wala walawiti, watu wanaolawiti wengine.
Wengine
Wala wevi, yani wezi. Yani wengine tulikuwa tunaiba. Tulikuwa tunaiba vitu za watu. Lakini baada ya kufanya nini? Ya kumkubali Kristo na kukubali kutubia dhambi, basi tunaachana na nini? Na wizi.
na haya yote.
Wala watamanio. Kumbuka amri ya Mungu kuna yenye inasema usitamani.
Usitamani
Usitamani nyumba ya jirani yako, mke wake, punda wake,
ng'ombe yake, chochote chake usimtamani.
hata mfanyikazi wake usimtamani. Omba Mungu atakupatia mfanyikazi mzuri. Inasema wala walevi. Na unajua hapa kuna ulevi ya pombe, ya sigara, bangi.
Ya sigara, ya bangi, cocaine, heroin. Kwanza sasa hawa vijana kuna ingine wanaweka hapa inaitwa kuberi. Usikie harufu ya pombe lakini mtu amelewa tu.
Amelewa. Na kuna madawa zingine za kulevya ambayo serikali imekubali watu watumie kama caffeine na nicotine. Hiyo ni ulevi pia, ni vitu vya kulevya, lakini serikali imekubali watu watumie. Si kama sigara kuna mtu anakatazwa? Hapana. Lakini bangi ukionekana ukivuta utashikwa. So walevi wataingia mbinguni. Wala watukanaji, wanaotukanana hawaingii mbinguni. Hata mtoto wako hufai kumtusi, si ndio? Maandiko yanasema ujinga umefichwa ndani ya mtoto, ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itamfukizia mbali.
Na mtoto
Kwa hivyo mtoto anahitaji kiboko, si matusi. Unaona? Matukano, sisi tulikuwa watukanaji. Wala wanyang'anyi, tulikuwa watu wa namna hiyo, tulikuwa tunanyang'anya watu vitu zao. Sawa. Mtu ananyang'anya mwingine shamba, mwingine ananyang'anya mwingine ploti. Unaona? Vitu kama hizo. Lakini tulioshwa, tulitakaswa, tulihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
tulionjwa Kristo.
Kwa hivyo mtu alioshwa anaachana hizo tabia.
Tabia
Hebu sikia. Kwa hivyo hatua ya pili ni utakaso. Unatakaswa kutokana na mienendo ya kale.
ya kale
Na kile kinatusaidia kutakaswa ni Roho Mtakatifu anatuelekeza kwa neno la Mungu. Tunajua hii ni mbaya, unaachana nayo. Hii ni mbaya, unaachana nayo. Nataka tusome Petro wa kwanza. Tuko karibu kumaliza. Petro wa kwanza. Kumbuka mpendwa wa mtazamaji wetu, tunajibu swali na dada yetu jinsi tutakavyojua kwamba tumeokolewa. Kwa hivyo lazima tukubali hatua za wokovu ambazo Bwana Mungu wetu ametuwekea. Ili tukizielewa basi tutaachana dhambi, tutajua jinsi tutakavyoishi ili kweli tuhesabiwe kwamba tumeokolewa. Tuko kitabu cha Petro, Petro wa kwanza. Tunaenda Petro wa kwanza. Nataka tusome moja na tusome mstari wake wa 22. Petro wa kwanza 1:22.
imefika.
Maandiko yanasema mkiisha kujitakaza roho zenu kwa kuitii kweli. Tuliona kweli ni nini? Ni Yesu. Kwa hivyo lazima tumtii Yesu, maana Yesu ni kweli. Tuliona kweli ni nini?
Ni Yesu
Neno la Mungu pia. Watakaze kweli kweli, neno lako ndio kweli.
ndio kweli
Kwa hivyo tunatakaswa kwa njia ya kutii kweli ambayo ni neno la nani?
la Mungu.
Kweli tena ni nini? Sheria za Mungu. Kwa hivyo watu ambao wanakubali kutakaswa lazima watii sheria za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Kwa maana tuliona wakati mwingine tulipokuwa na wewe, tuliona kwamba dhambi ni kuvunja amri za nani?
Za Mungu.
Ama sheria za Mungu. Tulisoma kitabu cha Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4, kila atenda dhambi afanya uasi, maana dhambi ni uasi.
Ni uasi.
Tukasoma Isaya 24:5 ikatuonyesha kwamba ni kuasi sheria za Mungu. Kwa hivyo watu ambao wametakazwa roho zao ni kwa njia ya kutii kweli, na hivyo wanapotii kweli hawatavunja sheria za nani? Za Mungu.
Za Mungu.
Hawatavunja neno la Mungu, watamtii Kristo. Hata kuufikilia upendano wa ndugu na wa ndugu usio na nini? Na unafiki. Basi jitahidini kupendana kwa moyo. Kwa hivyo watu ambao wametakazwa, wamekubali kutakazwa kwa njia ya kutii kweli za Mungu kupitia kwa Roho wa nani? Wa Mungu. Au watu wanakuwa na upendano wa ndugu kwa ndugu kwa ndugu. Wanakuwa na moyo uliojaa na upendo, Wanapenda jirani zao kama nafsi zao, wanapenda hata adui zao, wanapenda hata ndugu zao.
Na upendo.
Wanakuwa na upendano wa ndugu kwa ndugu. Maana Yesu alisema achukie ndugu yake ni muuaji. Kwa hivyo si unaona kama wewe hauna upendo, wewe unavunja sheria ya Mungu, wewe ni muuaji.
Wewe
Naye Mungu ni upendo. Si unaona? Kwa hivyo kama tunachukia mtu yeyote, sisi ni waua na tunavunja sheria ya Mungu, na hivyo hatuwezi kuhesabiwa kwamba tumetakaswa. Lakini Wakristo siku ya leo si wamejaa chuki. Lakini sisi Mungu angependa tusiwe na chuki. In fact ukisoma Mathayo 5:44, Yesu anasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
waudhi
Kwa hivyo ili tupate kuwa wana wa Baba yetu aliye mbinguni, tunahitaji kuwa na upendo. Kwa hivyo watu ambao wametakaswa mioyo yao wako na upendo. Katika hatua ya wokovu ya pili ya kutakaswa, wako na upendo ndani ya mioyo yao.
mioyo yao.
Na huo upendo ndio unawasukuma ili wasivunje sheria za Mungu, na huo upendo ndio unawasukuma ili kutunza sheria za Mungu. Maana sheria za Mungu zimejengwa katika hali ya upendo. Hebu tusikie kitabu cha Warumi 13. Kwa hivyo anakuwa na upendano wa ndugu kwa ndugu. Warumi 13, samani Warumi ya 13. Nataka tusome mstari wa 8. Alafu tuangalie hatua ya mwisho ya tatu ya wokovu, alafu tumalizie pale. Warumi 13, nataka tuangalie mstari wake wa 8. Na tutasoma mpaka mstari wa 9. Warumi 13 mstari wa 8 mpaka Inasema, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana mpendaye mwenzake ameitimiza nini?
wa 9. Sheria.
Sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi Kwa hivyo sheria za Mungu zimejengwa katika hali Ya upendo.
yako mwenyewe. ya upendo.
Kwa hivyo wakati hauzini na mke wa wenyewe, ina maana ya kwamba uko na upendo, maana hutaki
kuharibu mke wa mwenzako.
Usizini, usiue, usiibe, usitamani. Na ikiwamo amri nyingine yote imejengwa katika neno moja kwamba Na ndio maana mbao ya kwanza ilikuwa na mbao ya kwanza, maana mbao ni mbili za amri 10.
upendo.
Mbao ya kwanza ni upendo kati ya sisi wanadamu na Mungu. Mbao ya pili ni upendo sisi na jirani zetu. Unaona? Nakumbuka kuna siku nyingine tulikuwa tunaangalia habari za amri za Mungu, si ndio? Sasa hatua ya mwisho ya wokovu ni wokovu ambao unakuja kufunuliwa na Bwana.
Hebu nirudie hapo, kuna upendo mara mbili.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, nguvu zako zote na akili zako zote. Na ya pili ni kama hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Nieleze hiyo ya mbao. Kuna upendo mara mbili.
Mbao ya kwanza ni kumpenda Mungu wako, ni upendo kati yako na Mungu wako. Mbao ya pili ni umpende jirani yako kama nafsi yako.
Ni upendo kati yako na jirani yako.
Yeah.
Yaani ni upendo kati ya binadamu na binadamu.
So iko hivyo. Tuko sawa, tunaweza endelea?
Na Mungu.
Sawa. So hatua Kwa hivyo hatua ya pili ni utakazo, na tumeona vile tunatakazwa na mambo gani tunafaa kuachana nayo na nini tunafaa kufanya. Unaona? So hatua ya mwisho wa wokovu, ukiangalia kitabu ni kile cha Petro. Kumbuka Tito 2, hebu turudi kwanza Tito 2
Umesema hatua ya
ya mwisho wa wokovu.
Tito 2.
Nataka tusome Tito 2. Nataka tusome mstari wa 13 mpaka 14. Tito 2 13 mpaka 14 nasema, ndio hiyo Tito 2. Enda 13 mpaka 14. Inasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hivyo baada ya kutakaswa na kuachana tamaa za kidunia, si tumeziona, tulikuwa baadhi yetu tulikuwa watu wa namna hiyo, na kupata kuishi kwa kiasi na haki na utauwa. Zile amri za Mungu ndizo zinatuonyesha kuishi kwa haki katika ulimwengu wa sasa. Tutakuwa na kulitazamia tumaini lenye baraka ambayo ni mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafisha watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Yenye baraka wetu. Mema.
Kwa hivyo anataka hawe na watu safi. Kwa hivyo watu ambao wanamtazamia kurudi kwake wanafaa kuwa na mienendo miema, ama wanafaa kuwa na matendo mema, wako na juhudi katika matendo mema, na watu ambao wamesafishwa wamekuwa safi, wamekuwa safi.
Safi.
Maana ukisoma kitabu cha Waefeso 5:25 kuteremka mpaka 27, waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili apate kulisafisha kwa maji, apate kulisafisha na kulitakaza kwa maji katika neno. Maji Roho Mtakatifu katika neno, ili apate kujiletea kanisa safi na tukufu lisio na ila wala mawaa. Kwa hivyo kusudi la Yesu ni kwamba anaporudi mara ya pili apate kuwa na kanisa safi.
Safi.
Sasa nataka tuende Petro wa kwanza. So baada ya kutakazwa, maandiko yanasema hivi, Petro wa kwanza 1:5. Petro wa kwanza 1 na mstari wa 5. Ni hapo. 1:5 nimeiona eh?
Nani?
Nasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Kumbe kuna wokovu ambao utafunuliwa wakati gani?
Wa mwisho.
Wa mwisho. Baada ya kuhesabiwa haki kwa imani, baada ya kutakazwa, hatua ya pili. Sasa kuna hatua ya mwisho. Maandiko yanasema kuna wokovu utakuja kufunuliwa wakati wa mwisho.
Wa mwisho.
Sasa Yesu angependa tufanye nini ili tufikie huo wokovu ambao unafunuliwa wakati wa mwisho? Mathayo 24. Mathayo 24. Kwa hivyo kuna wokovu ambao unakuja kufunuliwa wakati wa mwisho. Kwani hatua ya mwisho ya wokovu. Kitabu ni cha Mathayo 24. Mathayo 24.
24
Verse 13. Matthew 24 verse 13. Matthew 24, rudi kabisa. Matthew 24 verse 13. Mathayo 24 na mstari wa ngapi? Wa 13. Haya.
Basi.
Maandiko yanasema hivi, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayefanya nini? Ndiye atakayeokolewa.
Kwa hivyo hapa kuna kuvumilia mpaka mwisho.
Mwisho. Hebu rudia hiyo mambo vizuri niipate vizuri. Ule atakaye fumilia.
Hadi mwisho. Yule atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokolewa. Atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayefanya nini? Ndiye atakayeokolewa. Kwa hivyo hapa kuna kuvumilia hadi mwisho ndiyo tuokolewe.
Ni safari
Ndio tumalize hatua ya mwisho ya wokovu.
ya wokovu.
Kwa hivyo kuna kuvumilia.
Bila hiyo
Bila kuvumilia
umefanya kazi bure.
umefanya kazi bure.
Haleluya. Wow.
Sasa hebu sikiza, watakaovumilia hadi mwisho kina nani? Watakaovumilia hadi mwisho kina nani? Ukiangalia kitabu cha Ufunuo 14 na mstari wake wa 12, walio na uvumilivu ama subira kwa lugha nyingine. Kitabu cha Ufunuo 14:12, atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayefanya nini? Ndiye atakayeokolewa. Kina nani hao? Ufunuo 14:12 nasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
14:12. Okay.
Revelation. Alafu twende Isaya tumalizie pale. Ufunuo 14:12. Umeiona eh? Ufunuo 14:12 inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hivyo wale ambao watavumilia hadi mwisho wako na mambo mawili: wamemwamini Yesu ama wako na imani ya Yesu ambayo inakuja kwa kusikia na kusikia neno la nani? La Mungu.
La Mungu.
Kwa hivyo imani ambayo tunafaa kuwa nayo ni imani ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu.
Si imani yako kama Lydia na si imani yangu kama Mutisya. Maana kuna watu ambao wanasema bora imani yako, sisi wote tunaenda mbingu lakini unless tumejitengenezea mbingu yetu.
Moja.
Imani ambayo inatuokoa ni imani ya nani? Ya Yesu. Hapa ndipo penye subira watakatifu au wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Si amri za Yesu. Unajua kuna watu ambao wanasema amri za Yesu na amri za Mungu. Wanasahau kwamba Yesu na Mungu ni kitu moja.
Ni kitu moja.
Kwa hivyo maandiko yanatuambia ni wale ambao wanashika amri za nani? Za Mungu na imani ya nani?
Ya Yesu.
Wacha tusikie Isaya kama atatuambia hivyo. Kama Yesu anaporudi mara ya pili anataka watu wa aina hiyo, watakao kuwa wameshika amri za Mungu na imani ya Yesu. Vitu mbili. Kitabu cha Isaya nataka tusome
5.
56. Nataka tuende 56. Isaya 56, nataka tuanze mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Na tutasoma mpaka mstari hata wa pili. Hata mstari wa tatu. Naweza soma mpaka mstari wa tatu. Nasema Bwana asema hivi. Nani anasema?
Bwana.
Shikeni hukumu mkatenda haki. Watu wanaotenda haki wanafanya nini? Ukisoma Isaya 51 na mstari wa 7. Tusikie watu wanaotenda haki wanafanya nini. Isaya 51 mstari wa ngapi? Wa 7 inasema, nisikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu. Kwa hivyo ni watu ambao wako na sheria nani? Ya Mungu. Kwa hivyo watu wanaotenda haki wanashika amri za Mungu ama sheria za Mungu. Si unaona? So turudi Isaya 56. Tusikie vile Bwana anasema. Inasema hivi. Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende nini? Haki.
Haki.
Kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufanya nini?
Kufunuliwa.
Kwa hivyo tukijua kwamba wokovu wa Yesu ukaribu kufunuliwa, tunafaa kutenda nini?
Haki,
na nini tena, kushika nini? Hukumu.
hukumu.
Heri afanye haya, tukijua kwamba Bwana uko karibu kuja ili afunue wokovu wake. Tunaambiwa heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana, asishikaye sabato asizivunje, auzuiaye mkono wake usifanye uovu Kwa hivyo point number 1, mtu ambaye anatazamia wokovu wa Yesu, anayevumilia hadi mwisho, point number 1, anashika amri za Mungu, sheria za Mungu, maana ziko ndani ya moyo wake.
wowote. Wake.
Point number 2, anashika sabato ya Mungu asivunje. Si tuliona sabato ni siku gani?
Saturday.
Saturday.
Wa. Sabato. Observe Sabbath.
Sabbath. Kwa hivyo ukikataa sabato, usikuwe unatarajia Yesu akirudi ukuwe mmoja wale ambao watarudi.
Wa. Watarithi.
Unless hujahubiriwa hiyo sabato hujajua. Lakini kama umehubiriwa umejua.
Vile umenihubiria hivi.
Ukishajua kesi yako inakuwa tofauti na mtu ambaye Hajui.
hajui.
Ingawa maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa ama kwa kutojua. Lakini ikiwa umejua na unakataa, kesi yako inakuwa tofauti na mtu ambaye Hajui.
hajui.
Sasa anayeshika sabato azivunje na anayezuia mkono wake usifanye uovu.
Uovu.
Kwa hivyo si sabato peke yake, anajizuia asitende maovu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Yesu anatazamia anaporudi mara ya pili kufunua wokovu wake, atafunua wokovu wake kwa wale ambao point number 1 wamekubali kutenda haki kwa njia ya kutunza amri za Mungu ama sheria za Mungu. Point number 2, wamekubali kutunza sabato ya nani? Ya Mungu, si sabato zao. Unajua kuna watu wako na sabato zao. Mtu anasema mimi Sunday ni sabato yangu. Ndio ni yake hiyo. Lakini Bwana ako na sabato yake.
moja tu
Alafu anazuia mkono wake usitende uovu.
Uovu.
Kwa hivyo huo unatunza sabato na unatenda maovu, ujue utakosa mbingu. Na wakati Yesu anarudi, wokovu unapofunuliwa, hautafunuliwa kwako. Unaona? Kwa hivyo wokovu ambao uko karibu kufunuliwa siku za mwisho utafunuliwa kwa wale ambao watafanya nini? Wanashika amri za Mungu, wanatunza sabato ya Mungu, na point number 3 wanajizuia wasitende Uovu.
uovu.
Hayo mambo lazima washike yote. Si sabato peke yake, wanajizuia hata wasitende maovu. Nikimalizia la mwisho. So, si kupitia kwa hayo yote unaona vile kwa kweli unaweza sema umefanya nini? Umeokolewa, si ndio? Unaweza ona ni wapi ambapo kwa kweli huendi sawa na ni wapi ambapo unaenda Sawa.
sawa.
Kipimo chetu neno la Mungu. Kipimo chetu Yesu. Kama kweli sheria za Mungu, kama kweli neno la Mungu, kama Kweli.
kweli.
That is our standard. Standard yetu si kuangalia watu, kuangalia pastor, ati pastor amezini eh? Ah, kama amezini basi. Standard yetu ama kipimo chetu na kimo chetu cha kuangalia si mwanadamu, ni Kristo. Ni Kristo, na standard yake ni neno lake. Ndio inatusaidia kuelewa tufanye hivi, tusifanye hivi, tuenende hivi, tusienende hivi. Kwa hivyo wokovu unakuja kufunuliwa kwa wale ambao wamekubali nini? Kufanya mambo matatu. Point number 1, wanatunza amri za Mungu, wanatenda haki na hukumu. 2, wanatunza sabato ya siku ya saba ya Jumamosi. 3,
wasitende maovu.
Wasitende maovu. Asante. Isaya 23 fungu la mwisho, hapo ndio nasoma. Atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokolewa. Hapa ndipo penye subira watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu.
Atakaye?
Hiyo ulikuwa umeandika tayari. Ulikuwa umeandika tayari.
Okay.
So tunaangalia wokovu unakuja kufunuliwa kwa wale ambao wanafanya mambo matatu ambayo tumeangalia. Kwanza wanatunza amri za Mungu, pili wanatunza sabato, na ya tatu wanafanya nini? Hawatendi
maovu.
Hawatendi maovu. Hawatendi maovu. Kuna fungu ambalo nataka kuiangalia kitabu cha Isaya, ndio nataka nimalizie nalo.
ili tumalizie pale kwa leo. Kwa katika kitabu cha Isaia ndio natafuta fungu ambalo linasema huyu ndiye Bwana wangu wetu tuliyemngojea. Ni Isaia ngapi? Isaia ngapi? Isaia ngapi? Sawa, wacha tuachane nayo. Katika fundisho lingine tutaiangalia hilo fungu. Kwa sasa nataka tusome fungu la mwisho moja katika kitabu hicho cha Isaya 56 na mstari wake ni ule wa 7, wa 6. Nataka tusome mstari wa 6.
56 verse 6.
Hiyo ndio fungu la mwisho nataka tusome, alafu tumalizie pale. Nataka tusome 6, 7 na hata 8. Alafu tumalizie pale. Sasa kama ni hivyo, basi Bwana Mungu anatoa ushauri gani kwa watu wote? Ushauri Bwana anaotoa kwa watu wote kabla hajakuja kufunua wokovu wake ni ushauri gani? Na maandiko yanasema hivi, 56 mstari wa 6 mpaka wa 8. Na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake, kila aishikaye sabato asiivunje na kulishika sana agano langu. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anampenda Bwana na anapenda jina lake, kama unapenda Bwana unapenda jina lake, na mtu yeyote ambaye anakubali kuwa mtumishi wa Bwana lazima ashike sabato bila kuivu, na si sabato peke yake, na kushika sana agano la nani?
Kuivunja.
La Mungu. Na agano la Mungu tuliona ni amri kuu 10.
10, 10 Commandments.
Mstari wa 7 inasema, nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya nini? Ya sala.
Ya sala.
Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu. Kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa Mungu akusanyaye waliofukuzwa katika Israeli asema, pamoja na hayo nitamkusanyia na wengine zaidi ya hao walio wake waliokusanywa.
yote.
Kwa hivyo Mungu ako tayari wakusanywe watu wengi, mataifa yote wakubali kuwa katika nyumba ama mlima wa nyumba ya Bwana. Na nyumba ya Bwana ni kanisa lake. Kwa hivyo wote ambao wanakubali kutunza Sabato, wanakubali kutunza amri za Mungu 10, Bwana anakubali kuwaleta katika nyumba yake, kanisa lake, nyumba yake ya sala, kanisa lake. Watu ambao wanakubali kulipenda jina lake, wanakubali kuwa watumishi wake. Bwana amesema atawaleta katika nyumba yake, kanisa lake. Na hilo kanisa ni kanisa la dunia mzima. Si kanisa liko Kenya peke yake alafu tunasema ni kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu dunia mzima. It's a worldwide church. Maana nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
yote.
Kwa hivyo si kanisa la hapa Kenya tu, ni kanisa la ulimwengu mzima. Natumai dada Lydia umefaidika kwa hiyo Bible study
kabisa.
Tunashukuru Mungu. Sijui kuna jambo ungependa kusema ili tuombe tumalizie pale.
Nimeshukuru kwa hayo mafunzo. Naomba tu Mungu akanene nami nikaweze kushika sheria zake na niweze kufuata huu mwenendo. Mungu tu mwenyewe ndiye atanisaidia.
Amina.
Siwezi peke yangu.
Amina.
Mwenyewe tu aweze kuninenea na niweze kushika hiyo mambo ya sababu. Mungu tu, sitaki Mungu tu mwenyewe aweze kunena nami.
Amina. Asante. Tuombe. Utukuzwe Muumba wetu na Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni. Neno lako ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Neno lako ni kama nyundo inavunja vunja mioyo yetu ili uziumbe upya. Bwana, neno lako ni kama moto linachoma, lakini linachoma uovu na dhambi ulio ndani ya mioyo yetu ili kutufanya wapya na kutusafisha. Bwana tusaidie, neema yako itutoshe, na kama vile Lydia amekiri ya kwamba we peke yako ndio unaweza kumwezesha. Bwana unasema wote waliokupokea Yesu uliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hivyo ndivyo tunaomba kwa Lydia ya kwamba akupokee ndani ya moyo wake na ili umfanye kuwa mtoto wa Baba yetu aliye mbinguni. Neema yako itoshe kila mmoja wetu, hata sisi tunakuhitaji. Asante kwa kila jambo, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Asante Yesu.
Bwana akubariki na neema ya Bwana ikutoshe.
Pia nani.